Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 24 mwezi wa 5 2022, siku ya Jumanne ya juma la sita la Pasaka. Ndugu zangu katika Kristo, ujumbe tunaopata katika injili yetu ni kuwa makusudi ya Kristo yanathibitika katika Roho Mtakatifu. Karibuni tusikilize somo la Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 5 hadi ya 11. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Neno la Bwana. Wapendwa wa taifa la Mungu, Yesu Kristo alitumwa na Mungu Baba kuuleta ulimwengu ukombozi. Kisha katika utume wake aliwashirikisha baadhi ya wanadamu kazi hii, na hivyo akawachagua, akawafundisha, na baada ya ufufuko wake aliwatuma wakahubiri Injili ulimwenguni kote. Somo letu linadokeza Kristo anapowaambia wafuasi wake habari za kuondoka kwake. Ni dhahiri kuwa walimzoea na walipenda kuwa naye kama mwalimu na rafiki. Hivyo, baada ya kusikia habari hizi walihuzunika. Kinyume na hisia hizi aliwaambia, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Akimaanisha kuwa kuondoka kwake ni faida kwao, kumbe si swala la kuhuzunika tena. Hivyo basi, katika injili yetu makusudi ya Kristo yanadokezwa kutimiza vema na kwa kiasi kikubwa zaidi baada ya kuondoka kwake. Na sababu kuu anayotoa Kristo ni kwamba atawaletea Roho Mtakatifu. Yesu anatuambia nasi leo kuwa Roho Mtakatifu atauthibitishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Wapendwa, kuondoka kwa Kristo kutoka kwa mitume hakumaanishi kutokuwepo kwake kabisa, bali kwa jinsi ya mwili. Kwani mahali pengine anasema, nipo nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu ni mwalimu, mfariji, msaidizi, kiongozi, ni zawadi, mpaji wa karama, hutia nguvu, hutuombea na kututakasa. Kwa kweli ni mshirika wetu. Katika ubatizo tuliondolewa dhambi ya asili na tukazaliwa upya katika wokovu, ikiwa ni matunda ya ukombozi wa Kristo unaotufikia kwa njia ya Roho wake. Mtume Paulo husema kuwa hatuwezi kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 3. Hata tukianguka dhambini, bado kwa njia ya Roho Mtakatifu tunapokea utakaso katika sakramenti ya kitubio. Hata hivyo, yeye ndiye hutuongoza kuutafuta msamaha. Hatuwezi kuishinda dhambi bila msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu hizi, kazi ya ukombozi wa Kristo inaweza tu kuendelezwa na kuthibitika duniani kwa njia ya Roho Mtakatifu. Basi ndugu zangu, na waalikeni tujiulize, Roho Mtakatifu tuliyempokea katika ubatizo na kipaimara, je, tunamheshimu? Tunamtegemea? Tunamtii? Tunatambua uwepo wake katika maisha yetu? Je, tumeruhusu fikra, maneno na matendo yetu yatawaliwe na Roho Mtakatifu, ama Tunafanya tunalotaka? Wapendwa, lazima tutambue kuwa Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Hivyo tukitaka ushirika naye lazima tudumishe utakatifu na tuzungukwe na mazingira hayo. Lazima tuwe makini na tuwe na nguvu ya uchaguzi wa kipi tunasikiliza na kutazama. Kwa ufupi, kumkosa yeye hutufanya tupu kabisa na tusio na ushirika na Mungu. Daudi alitambua umbwe hili katika sala yake ya toba alipomsihi Mungu asimwondolee Roho wake Mtakatifu. Rejea Zaburi ya 51 aya ya 11. Basi wapendwa ndugu zangu, katika ubatizo tunaondokana na hatia ya hukumu na tunafanywa wenye haki mbele za Mungu. Lakini hali hizi mbili yatupasa kuzidumisha kwa kuendelea kumsikiliza na kumtii daima Roho Mtakatifu anayethibitisha kazi ya Kristo ulimwenguni. Tunapoenda kinyume, maana yake ni kuwa tunajitafutia hukumu wenyewe. Tunapotenda dhambi, tunaukana utakaso wetu wenyewe na tunakuwa na hatia mbele za Mungu na si wenye haki tena. Ndugu zangu, ni kwa kumtii, kuongozwa na kumtegemea Roho Mtakatifu pekee tutaweza kuepukana na dhambi, kupata utakaso, kufanywa wenye haki mbele za Mungu na pia kuepukana na hukumu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Rainfrid Nicodemus wa Jimbo Katoliki la Mbulu, mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.